Nisingependa sekta hii inifie mkononi mwangu, Watanzania hawajawa mabilionea kama Mheshimiwa Rais alivyotaja. Sasa tuko hapa sote, mkutano wetu utakuwa kwa mfupi mno, ili tutoke hapa tukakimbie kimbie tukatekeleze tutakaoazimia humu. Kwa miaka hii mitano tumejiwekea kauli mbiu tatu. Ya kwanza kasi. Ya kwanza ni kasi, kufanya kazi kwa kasi. Ya pili ubunifu, kufanya kazi kwa ubunifu. Na ya tatu usahihi, kufanya kazi kwa usahihi. Kisha kuwa na haya matatu: kasi, ubunifu na usahihi. Maana wengine wanaita kuu, lakini zile kuu ile ndani ya serikali. Tunataka na wadau wetu waende kwa kasi, kwa ubunifu na usahihi. Usahihi huu kwetu ni kufanya tunachokifanya kiwe endelevu kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningependa sasa nitumie nafasi hii kupata maoni kutoka kwenu. Lakini swali langu ni moja tu. Wangapi, nani yuko tayari kuzalisha vifaa hivi hapa nchini? Yeye amejiandaaje? Anatupa, ana uwezo wa kuanzisha kiwanda ama yeye mwenyewe kwa namna anavyoona inafaa cha pipe, nimetaja mahitaji, cha pipe, mabomba kiasi gani, ndani ya muda gani? La kwanza hilo. Kama ni gesi, hizi mita za gesi mita ngapi, kwa muda gani, za kiwango gani? Tunachotaka hivi vifaa vitakavyozalishwa hapa nchini viwe vya viwango vinavyokidhi mahitaji, viendane na bei ya kiushindani na pia uwezo unaotabirika. Uwezo unaotabirika. Sio leo unapata, sio leo unazalisha moja, kesho kutwa unasimama tunaanza kuhanjahanja. La hasha. Tunataka ukituambia una uwezo wa kuzalisha mita za luku 100 ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja kwa siku, tunataka kuona hivyo. Mita zenye kiwango, za bei inayotabirika, yenye ushindani wa hapa nchini, lakini uwezo wako unaotabirika. Hayo mambo matatu tuyazingatie kabla sijawaruhusu kuzungumza. Kama unadhani hutaweza kuzalisha vifaa hivyo kwa viwango, tuweze kukuruhusu ukaendelea kukaa kimya, kwa sababu pia utatuharibia kazi.